This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, labda kabla sijawashirikisha wageni, nianze kwa kusoma kauli zenu. Tumekuuliza iwapo uko tayari kwa marudio ya kura ya urais. Bani K anasema ndio, kwanza niko tayari kabisa kuliko vile ambavyo nilivyokuwa tayari mwezi Agosti. Nicholas Chanda anasema siko tayari kwa marudio ya kura ya urais kabla ya IEBC kusafishwa. Bani K anasema Raila ni kama yuko katika ule mkondo wa kufata nyayo za babake, anataka tu apewe siku moja atawale. Nyamira's Finest anasema hapana, kwa sababu sina imani na tume ya IEBC, siendi kupanga line tena hadi marekebisho yafanywe. Dennis Sanix Opanda anasema mimi niko tayari, mgombea wangu hayuko tayari licha ya kupokea hela zangu kupitia paybill number. John King James anasema ndio zaidi tena sana, niko tayari. Pastor Leo Kinuthia anasema dadangu, mimi niko tayari, huu ni msukumano na ambao umezidi, tuchaguane ndio tusonge mbele. Mwingine hapa anasema mipango haiko tayari kwa wale kama wali ulipikwa kwa mafuta machafu ukawa na harufu fulani, ni lazima tubadilishe mafuta ndio wali usiwe na harufu, lakini ukipika na yale yale mafuta bado harufu itakuwa. Mwingine anasema mimi ni wa Jubilee, nimependezwa sana na huyu mwanaharakati Immaculate. Mimi naitwa Ndungu kutoka Ol Kalou. Mwingine anasema Zubeda, hatuko tayari mpaka Chebukati aondoke. Mwingine anasema kuhesabu kura sio dawa, masanduku ya kura hapo sijaelewa unasemaje. Mwingine anasema mimi David Obutarbila Ombaya, jina gumu. Je, wana Jubilee ndio Wakenya zaidi ya wananasa? Ukisikiliza mazungumzo ya kuwa tayari, wanatuambia hawaoni kasoro yoyote kwa IEBC. Wakenya wako tayari, lakini wale wasiopenda Kenya na Wakenya wana matamshi makali. Anasema mfano wewe una matamshi makali kama Jubilee hampendi Kenya na hampendi Wakenya. Anasisitiza, je, kweli kabisa kwa uhakika hamuoni kasoro yoyote na IEBC?
Zubeda, sijui nani ni Mkenya kushinda mwingine. Sisi wote NASA na Jubilee ni Wakenya. Wale ambao hawako tayari ndio wanalalamika sana, eh?
Na ni wa Kenya.
Lakini na ni Wakenya pia, lakini haya malalamishi wangeipeleka kule kwa wananchi kuomba kura.
Naam.
Lakini sasa wakilalamika, kurusha mawe, hawako tayari. Sisi tuko tayari.
Na kuwa tayari huku ni kampeni, kwa sababu wengi wa hapa unaona wanajihisi kwamba wanasema ndio tuko tayari kwa marudio ya kura ya urais, lakini tunataka ile kasoro iliyokuwepo iondolewe ili tuwe na imani na hii kura.
Vipi? Naam.
Hamuoni kwamba labda kupitia mazungumzo suluhu ingepatikana badala ya pande zote kuvuta kwake?
Zubeda, unajua kwamba Raila anapenda mazungumzo, eh? Baada ya uchaguzi wa 2017 alikuwa amezoea mazungumzo ya kusalisha ndio apate nusu mkate. Kwa hivyo sisi
Nini ambacho kinawafanya muamini kwamba Raila ni nusu mkate peke yake anataka?
unajua Raila amesema kwamba ili ni risasi yake ya mwisho. Kwa hivyo asipopata kitu saa hizi ni kuelekea Bondo, eh? Kwa hivyo saa hizi ni lazima apate jambo, eh?
Na labda hiki ndicho kinafanya hawa wajihisi kwamba mnajipiga kifua kama wanajubilee, hamtaki kuona hali ilivyo, mazingira ya kura kabla ya kura kupigwa.
Unajua Zubeda, kama mtu hayuko tayari atajiondoa, eh? Kwa sababu kila kitu imewekwa. Chebukati amefanya marekebisho, tarehe imebadilishwa, pesa bunge wametenga pesa za kutumiwa kwa uchaguzi, makaratasi yamechapishwa, kila kitu imekuwa tayari. Kwa hivyo ni wale ambao yule ambaye anawania ndiye hayuko tayari, wafuasi wake wako tayari, ni yeye mwenyewe ndio hayuko tayari, eh?
Labda nirudie lile swali ambalo nilikuuliza awali. Nini hiki kikubwa ambacho kinawafanya msitake kushiriki uchaguzi?
Nashukuru. Na nimependa venye Wakenya wanaongea. Ukiona venye wanaongea, wanaongea hata kuliko sisi viongozi. Wakenya wanapenda nchi yao, ambayo ni yetu, wanapenda amani. Wakenya hawana ile cheche za maneno kali kama sisi viongozi. Wakenya wamekaa pamoja na daima watakaa pamoja. Na basi tunapokaa hapa tukumbuke kwamba watu wengi wanatuangalia na watu wengi wanatuenzi na watu wengi wanatamani tuwaelekeze. Na kitu moja natamani kusema ni kwamba sio vyema kujigamba sana ama kujipiga kifua. Manake kuna watu huku nje wanasikia wameumia. Kuna wengine nao wanasikia kwamba wao ndo wameshikilia. Je, tunaweza kuwa na nafasi mahali katikati ya kuleta ungwana? Na hiyo masuala ya kuongea, nasikitishwa mwenzangu akisema kwamba ni mambo ya nusu mkate. Hapana mahali katika katiba wameandika nusu mkate.
Ye mwenyewe ndio amesema nusu katikati, eh?
Naomba
Zubeida.
kusema katikati haimaanishi nusu mkate, kwa sababu tunafuata sheria na sisi kama viongozi wa NASA tunajua sheria na tumesoma katiba na hatutakuwa wajinga kuuliza kitu ambacho hakiko. Hatusemi lazima rais akuwe Raila, hatusemi kwamba ni lazima Raila akalie kiti. Tunasema kwamba tafadhali leo na siku mbeleni tutengeneze njia nzuri. Kwa mfano tumegundua hizo kampuni yenye ilitengeneza makaratasi ilikuwa na dosari. Je, tunaweza kuiacha ama kuna njia nyingine? Hiyo ni jambo la kwanza. Tumesema labda kulikuwa na dosari vile tulikuwa tuna transmit zile nini zetu, na labda kuna kampuni ambazo labda hazikutekeleza vizuri hiyo kazi. Je, kuna njia tunaweza angalia? Tumesema kwamba labda hatukukuwa na capacity nzuri ya kuelekeza our returning officers, presiding officers kufanya kazi yao mzuri. Je, kuna nafasi tupate training mzuri ili hao watu watekeleze kazi yao vizuri? Basi tunatengeneza enabling environment, sio tu ya hii uchaguzi, lakini pia ile kusonga mbele. Na kama wenzetu hawatuelewi, wanarudi kwa watu wao, wanaanza kuwaelezea kwamba Raila anataka nusu mkate, basi wao ndo wanaleta cheche mbaya sana.
Basi tukiwa bado katika hili swala la kila upande unataka kuonekana wao ndio wako katika ile wanazungumza ukweli, wanaelekeza Wakenya kwa njia ambayo inastahili, lakini tunasoma jumbe nyingi, wengi wanasema hawako tayari, hawaoni kama mazingira yako sawa.
Naam.
Nini kitafanyika? Yamesalia majuma mawili kabla ya marudio ya kura ya urais.
Yes. Naam.
Suluhu itakuwa ni nini sasa? Kwa sababu kila upande unavutia kwake, suluhu itakuwa ni nini? Hamuoni kwamba suluhu ya dharura inahitajika katika kipindi hiki?
Zubeida, jambo ambalo linahitajika ni Raila akubali twende kwa uchaguzi. Ukisikia mambo ambayo mwenzangu anasema kutafuta kampuni nyingine, hakuna wakati. Hiyo muda ikipita siku 60 utakuta kwamba kutakuwa na jambo ambalo linaitwa constitutional crisis. Kwa hivyo hao wanaelewa, na unajua Raila anafaulu sana kukiwa na mchanganyiko, kukiwa na mambo ambayo yanaleta fujo na kadhalika. Kwa hivyo anajua siku 16 zimesalia. Kwa hivyo wafuasi wake yeye mwenyewe wanajua katiba inasema lazima tufanye uchaguzi kwa siku 60. Kwa hivyo mambo ya kuongea, juzi wameitwa kule Bomas, NASA pia wakaitwa, Jubilee pia tukawakilishwa kule, na wameweza kuongea, na kuna mambo ambayo walikuwa wakihitaji itendeke, na huwezi faulu kwa mambo yote.
Kwa hivyo shida yenu sana kama Jubilee ni Raila Odinga.
Naam.
Shida yetu ni kuwa hatuna mtu ambaye tunashindana naye. Ni vizuri watupatie mtu mwingine, kwa sababu Raila inaonekana mambo yake hayuko tayari.
Kwa hivyo shida yenu ni Raila Odinga.
Raila ana shida na kila mtu. Ana shida na Safaricom, ana shida na Uhuru Kenyatta, ana shida na I don't know, OT Mofo, ana shida sijui na kila mtu. Mpaka mtihani ajui ya kwamba kuna mtihani, wanafunzi wanaenda kufanya mtihani. Ana shida na kila mtu. Kwa hivyo shida ukiona yale ambayo wafuasi wa Raila wanasema ni kuwa wako tayari, most of them wako tayari, lakini Raila mwenyewe anajua kwamba hajafanya kampeni, anajua kwamba hayuko tayari. Kwa hivyo anataka kuleta mambo ambayo yatafanya hii uchaguzi iahirishwe, ndio at least kuwe na ile ya katikati ambayo Mwenzangu alikuwa akihitaji.
Naona kiongozi wewe umeamua kukuja tu hapa kupiga propaganda. Ukweli wa mambo, Raila na Uhuru wanaongea. Unanielewa? Hao ni marafiki. So ukisema wana shida, nashangaa wewe unajuaje hiyo shida? Lakini usinijibu. Zubeda ameuliza swali nzuri. Na hivyo ndo nilitamani hata nikafurahi kupewa hiyo nafasi. Wapi sauti ya kanisa? Wakati wa kutaka hii mageuzi ya kutaka katiba, kanisa ilikuwa mstari wa mbele kuleta haya mageuzi. Wakati ambapo samahani tulienda kwa mambo mbaya ya 2007, vita za ndani kwa ndani, kanisa ilikuwa mstari wa mbele. Natamani kuchallenge ama kuuliza kanisa iko wapi katika kuleta ile sauti ya uhaki na kweli? Kanisa iko wapi kusema mrengo huu na huu mkae pamoja? This is a political question, it needs a political answer. Kaeni pamoja na muangalie Kenya ni nchi kubwa kuliko. Wamsikie Raila na kidonda chake, wamsikie Mheshimiwa Rais Uhuru na kidonda chake, na alisema aliumia mwenyewe, alisema niliumizwa sana na ile uamuzi, hajapona. Ndiposa akienda kule nje unakuta ana ile makali, hajapona. Kanisa hiyo ndo kazi yake ambayo inatakuwa naifanye nini, ichukue nafasi. Tukuje pia kule chini kina mama. Kina mama yafaa tukae chini na watoto wetu tuwaelekeze. Mtoto wangu ukienda kule unashika mawe kwa nini? Mtoto wangu ukienda kule unaharibu labda biashara kwa nini? Maandamano si uharibifu. Tunaweza kuwa na ile space ya kuongea, ndiposa pia IEBC ikifanya kazi yake, nasi pia kama wazazi, kama Wakenya wazalendo, tunaongea sisi kwa sisi. Kwa mfano mimi hupenda kukaa na kila mtu, naenda na bodaboda, natembea na wao, nauliza, je, hii Kenya mnaitakaje? Wenyewe wanakuambia tunataka amani na tunataka kuchaguana kwa amani, lakini si wafanye zile vitu ambazo viongozi wanasema. Na basi ni vizuri kanisa iamke, viongozi tabaka mbalimbali, wale watu ambao wanaitwa professionals wakae chini waanze kuzungumza. Kwa mfano watu wale wenye wako Trans Nzoia waende wakae na Chiloba, wamuulize Chiloba, wajua utendakazi wako kuna mahali kulikuwa na shida. Je, kuna nafasi gani tunaweza tekeleza ili tutengeneze hiyo mambo? So tuwe na space kama Kenya ya kuanza kuzungumza. Lakini tukiwa na mazungumzo kama haya, hatutapewa Kenya nafasi hata demokrasia kufanya nini kunawiri, kwa sababu kujigamba kifua, tumeona viongozi wakija wakienda, hawezi kaa kwa ofisi milele daima, utakuja utoke.
Naam.
So ni vizuri pia nyinyi mrengo wenu mwanze kurusha hiyo maneno ya amani katika ile kuota za Jubilee, mwanze kuambia Kenya ni yetu, Kenya si Jubilee, Kenya si Uhuru.
Naam. Naam. Tumetoa kauli zako ambazo sasa zitatufungia kipindi. Tunatumai nyinyi wenyewe mtakuwa viongozi ambao wanakuwa mfano mwema katika jamii, katika kuelekeza wafuasi wenu kwamba maandamano si suluhu, kwamba kujigamba sio suluhu.
Lazima mimi nimeanza. Naam.
Sio.
Naam, naam, naam.
Shukrani sana kwa muda
Asante sana.
Asante.
wenu, nashukuru sana.
Nashukuru, nashukuru.
Tutakuwa tukijadili haya na mengine mengi, bado kuna nafasi, siku
Asante.
Naam.
16 bado zinaweza kufanya mabadiliko makubwa.
Asante, asante.
Ni kweli. Haya mabadiliko.
Mtazamaji, nasema shukrani za dhati kwa kuchangia katika kipindi cha leo. Muda usiokuwa mrefu nitakuwa nikikuletea taarifa kwa kina katika taarifa zetu za KTN leo, lakini kwa wageni wetu nasema asante za dhati. Tukutane muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.